Tarehe 26 Julai 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilikamata shehena mpya ya dawa za kulevya aina ya Mitragyna Speciosa mifuko 756 yenye uzito wa jumla ya kilogramu 18,485.6 sawa na tani 18.5 iliyokuwa ikiingizwa nchini kama mbolea na kuwahusisha watuhumiwa saba wakiwemo raia wawili wa nchi ya Sri Lanka ambao ni Jagath Prasanna Madduma Wellalage mwenye umri wa miaka 46 na Santhush Ruminda Hewage mwenye umri wa miaka 25. Watanzania waliokamatwa ni Riziki Abdallah Shaweji mwenye umri wa miaka 40, Andrew Athanas Nyembe mwenye umri wa miaka 34, Mariam Shabani Mgatila mwenye umri wa miaka 40, Ramadhani Sanze Saidi mwenye umri wa miaka 57 na Godwin Melchory Maffikiri mwenye umri wa miaka 40. Dawa hizi zilikuwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 40 zikitokea nchini Sri Lanka. Hii ni mara ya pili kukamatwa kwa aina hii ya dawa mpya za kulevya ambapo mwezi Juni mwaka huu tulikamata mifuko 450 yenye zaidi ya uzito wa tani 11.5 za dawa hiyo mpya ya kulevya aina ya Mitragyna Speciosa iliyoingizwa nchini kama mbolea ikiwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 20 ikitokea pia nchini Sri Lanka ikiwahusisha watajwa hapo juu. Hivyo kufanya jumla ya kilogramu 30,082.03 sawa na tani 30 za dawa hizo kukamatwa kwa kipindi kifupi hapa nchini. Wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya duniani kote hivi sasa wamebadilisha mtindo wa kutengeneza dawa mpya za kulevya tofauti na zile dawa zilizozoeleka kama vile heroin, cocaine, methamphetamine, bangi, mirungi ili kuweza kuzisafirisha hizo dawa na kuziingiza kwenye nchi mbalimbali kirahisi zaidi, wakiamini kwamba hizi dawa mpya kwa kuwa zinakuwa na majina tofauti na yale yaliyozoeleka, nchi nyingi duniani zinaweza zikapokea zile dawa na zikaingia kwenye hizo nchi bila kutambulika na kuanza kusambazwa katika nchi mbalimbali. Ndivyo hivyo hivyo hawa watuhumiwa ambao wameingiza hii dawa mpya aina ya Mitragyna wakiamini kwamba wanapoiingiza kama mbolea tunaweza ikaingia nchini na ikaweza kusambazwa katika maeneo mbalimbali na kutumika bila kuweza kuibaini kirahisi kama ni dawa za kulevya.